Naam, nukta leo tutamalizia tu kwa akwali ulama ambazo zinazoashiria kucheza mpira haifai. Akwali ziko nyingi za ahlul ilm. Kuna kauli ya Sheikh Fauzan, kuna kauli ya Sheikh Ibn Baz, kuna kauli ya Sheikh Yahya Ahmad Najmi, kuna kauli ya Sheikh Haras, kuna kauli yani mali, kuna kauli nyingi za ahlul ilm za Ibn Uthaymeen. Lakini sisi tutachagua kauli mbili tu haraka haraka ambazo ziko fupi tu, tutaona namna gani kwamba yaashiria kwamba mpira ni mchezo ambao haufai kuchezwa. Kauli ya kwanza ni ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Tutaangalia kauli hii, yeye anasemaje. Kauli hii ambayo tutaisoma mbele yangu ni katika Fatawa Jidda. Fatawa Jidda. Tukisema Fatawa Jidda ni Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya hakuwa na majmuu fatawa kama mfano Sheikh Uthaymeen, Ibn Baz, Ibn Taymiyyah na wengineo ambao fatawa zao za kusanywa zote na inakuwa majmuu fatawa. Lakini huwezi ukakuta ukaenda dukani katika duka la vitabu ukasema bwana nipe majmuu fatawa ya Al-Albani, lakini unaweza ukaenda dukani ukauliza Ibn Uthaymeen ukapata. Kwa hivyo Al-Albani rahimahullah alikuwa na fatawa ambazo mutafarriq, fatawa za huku za huku za huku, na zikawa aulizwa alikodiwa, na baadaye fatawa zile watu wanaziandika katika maandishi. Sasa fatawa ambazo alizokuwa ametoa Jidda. Jidda ni mamlaka ya Saudi Arabia. Kwa kusema Jidda kuna Makka, kuna Madina. Sasa pale alipokwenda Jidda akawa aulizwa maswala, akatoa majawabu yake. Mojawapo lilikuwa swala hili la masala ya kucheza mpira. Kuna fatawa nyingine ambazo anaulizwa shekhe alipokuwa Madina. Kwa hivyo nyingine labda alikuwa katika ziara za nchi za Imarat. Katika fatawa zile alipokwenda baadhi ya mihadhara anatoa fatawa, watu wanazikusanya wanaziandika. Na kuna fatawa nyingine hata za watu ambao walikuwa katika nchi za magharibi, mfano nchi za Australia na nyinginezo. Kwa hiyo unaweza ukakuta fatawa hizi zinakuwa katika vitabu kama hivi, hazikuwa zimekusanywa pamoja. Mfano kuna kitabu kinaitwa Fatawa Al-Sheikh Al-Allama Muhammad Nasiruddin Albani fi al-Madinah wal Imarati, fatawa ambazo Sheikh alizitoa Madina na al-Imarat katika UAE. Kwa zimekusanywa zikawa ziko mahala pamoja. Na kuna fatawa nyingine amezitoa Al-Fatawa Al-Kuwaitia, kwa maana ndani yake kuna fatawa ambazo alipokuwa Kuwait Sheikh alikuwa akiulizwa masala akijibu, na watu wakazikusanya wakaziandika. Na vile vile kuna Al-Fatawa Al-Australia, katika nchi za Australia watu walikuwa pengine wakituma masuala akiyajibu. Kwa hivyo wakazicompile pamoja na wakazitengeneza, ikawa kuna vitabu kama hivi. Ama hii Fatawa Jidda, mimi sijakipata kitabu hichi, lakini kwa maana yapatikaniwa katika baadhi ya makala mbalimbali. Naam, ameulizwa shekhe hapo, hatuna haja kuuliza swala hilo, lakini kwa ufupi ameulizwa masala ya nini hukumu ya kisheria katika Uislamu juu ya suala la kuratul kadam, kucheza mpira. Akajibu kama ifuatavyo, akasema al-labu bilkurati, ama kucheza mpira huu wa miguu, la yakhruju an ay la'batin ukhra, ni kwamba ni sawa sawa na michezo mingine. Kwa Kiswahili huwezi ukautoa ukasema mpira haumo, na kucheza ile Au sema huwezi kutoa, ni kwamba huu umo katika jumla ya michezo hiyo mengine yataataha almuslim ambayo Waislamu wanacheza mchezo huu. Fahiya dakhilatun fi umumi qawlihi alayhi salatu wassalam, mchezo wa mpira miguu unaingia katika ile kauli ya jumla jamala aliyoitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir, na hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad na maimamu wengine mbalimbali, yani wa sunan. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullu lahwin yalhu bihi ibnu adam batilun, yani kila lahu, yani jambo la upuuzi ambalo linampumbaza mwanadamu, basi ni batili, batilu. Lolote kama kuna kitu kinakupumbaza hivi, basi Mtume anasema kitu hicho ni batili, batili. Kama wewe unahisi frustration, asa ngoja nikamfunge mtu pale keram, bwana njoo tucheze kidogo nipunguze mawazo, yani lahu hii madali na kupumbaza, basi batili. Unacheza bao ili manake batili, karata. Bali muhimu, chezo lolote, upuuzi wowote ambao utampumbaza mwanadamu ni batili, illa isipokuwa mulaabatuhu lizaujihi, ni kule kucheza kwake na mkewe, hili halitokuwa batili. Wa mudaabatuhu lifarsihi, na mudaaba yani kule katika kucheza cheza vile vile, kwa Kiswahili tunasema na farasi wake. Farasi labda unamfanyia ile short mazoezi, basi hii vile vile inakuwa si batili. Na waramyuhu biqausihi, na ile kutupa mshale, akawa anatupa mshale anakwenda anaokota, hebu anapiga. Kwa hivyo hii haimo katika batili. Na vile vile wasabaha, na masala ya kufanya nini, kuogelea. Ukiyatoa haya, michezo mingine yote upuuzi, batilun. Yani bwana Mtume anasema batilun. Kwa hiyo mtu asiyakauliza na mpira ndo huo, kama haumo hapa, yametajwa mane: kucheza na mke, kucheza na farasi, kurusha mshale na kuogelea. Haya ndiyo ambayo Bwana Mtume amefanya al-istithna, akayavua. Lakini yote ambayo lahu ni upuuzi na ni mchezo ambao unampumbaza mtu, basi itakuwa ni batilun. Kwa hadithi hii, hadithi ambayo iko katika Musnad Imam Ahmadi na sunani nyingine mbalimbali za An-Nasai na wengineo. Basi hapa ilikuwa yatosha, hakuna taja maelezo. Mpira umo haumo, wewe tazama mambo manne basi. Sasa kitu kingine chochote unachokiona unaona hichi si kuna mchezo gani, mchezo gani, uangalie, ulete mulaiba zauja, faras, sabah, yani kuogolea na nini, kutupa mishale, mengine yote puuzi mtupu, puuzi basi. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, laqad dhakara an-nabii sallallahu alayhi wasallam min hadhihi al-la'b wal-malahi allati kana yalhu biha an-nasu yawma idhin fastathnaha min al-lahwi al-batil. Yani michezo hii watu siku hizo walikuwa wakicheza michezo mingi, lakini yote Bwana Mtume akasema ni batili, isipokuwa akaivua michezo hiyo ambayo tulikuelezea hapa. Lakini hapa kuna jambo moja la kisheria, wayajibu an natanabbah huna bimunasabatin hadha alhadith biamrayn ithnain. Kuna mambo mawili inabidi tuyatolee yani kwa maana ule ufafanuzi katika hadithi hii. Jambo la kwanza akasema Al-Albani rahimahullahu, al-awwal anna alhaditha kama sami'tum bilafdhi batilun wa laysa bilafdhin muharramun. Hadithi kama ilivyosikia imekuja kwa tamko la lafdhi ya batilun na haikuja kwa tamko la nini muharram, kwamba ni haramu, kwa kuonesha kwamba kucheza mpira si haramu, bali ni nini, batil. Yani mtu asije tena akaingia ikawa ile tashdidi haramu haramu, Mnacheza kichwa cha Firauni nye motoni. Bwana anasema haramu, hii ni batili. Inma anasema athani urida bilafdhi batil fala yani annahu bimaana muharram, imekuja kwa tamko la batili lakini haimaanishi kwamba ni nini, ni haramu. Kwa hiyo ukitoa michezo minne hii, michezo mingine bado itabakia kwa maana kwamba si haramu lakini ni batili. Lakini inawezekana ikabadilika ikawa haramu vile vile kutokana na ile hali ambayo wanazuoni wameeleza. Na mwisho maelezo mengi amesema, lakini pia anasema al-aslu fil malahi allati yalhu biha an-nasu ma ada al-arba'a al-khisal al-madhkura fi hadith Jabir annaha batilun lahu la qimata lahu wala yanbaghi lilmuslim an yadhi'a waqtahu min wara'iha. Yani anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, ukitoa michezo minne ambayo Bwana Mtume ameitaja, kwa hivyo michezo mingine yote ni mambo ya upuuzi na ni batili, haina thamani yoyote, la qimata, haina thamani. Na wala yanbaghi lilmuslim, na haifai kwa muislam an yadhi'a waqtahu, kupoteza wakati wake katika michezo hiyo. Kwa hivyo ina maana ikiwa mpira, ikiwa keram, ikiwa zumna, ikiwa sikarata, ikiwa nini, haifai muislamu kupoteza wakati wake katika michezo hiyo. Kwa tunapata jibu kwamba muislamu ajiepushe na kucheza mpira, kwa sababu tayari ushatiwa katika mdomo uliokuwa si mzuri, katika hali ambayo mtu anaweza akacheza lakini akawa alaumiwa, bwana anacheza mpira, mbona hivi wewe? Hali hii ni hali ambayo akawa ameashiria maelezo mengi, lakini kwa muktasari. Kauli nyingine ya pili ambayo tutaichukua kwa haraka haraka ni fadilati Sheikh Al-Allama Rabi'u Madkhal hafidhahullah. Yeye akasema maneno yafuatayo ambayo aliulizwa kuhusu ya shakhsun yumaris kurat al-qadam, mtu ambaye anacheza mpira wa miguu. Sheikh Rabi' Madkhal yeye akasema maneno yafuatayo, akasema kwamba yakau fil mukhalafat, kwanza anaingia katika mambo ya mukhalafat, yani idha hana waqtu sala la yusalli. Mara nyingi uchezaji wa mpira inapofika muda wa sala na kwa haswali bwana kabisa. Naam. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ikawa muda wa adhana tayari na mchezo ndio umenoga, bakia dakika 3 za nyongeza. Kwa hivyo mchezaji yeyote hapa, akina Ronaldo, Cristiano, si Messi, si nani nani, si nani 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 nani, Drogba, si nani nani, wote hawa wanaweza wakabadilisha mchezo. Kichuya dakika 3 anaweza akabadilisha mchezo. Sasa wewe unang'ang'ana huko hayya ala sala, unaona sasa ubaya huo. Kwa maana hii mchezo wa mpira bwana, na unacheza wewe sasa ndio zaidi unacheza Allahu Akbar, Allahu Akbar, unapiga mahesabu ya kurudisha goli au kuongeza goli. Kwa hii anasema Sheikh Madkhal, Rabi' Madkhal, kwamba itakuwa haifai. Na vile vile wayalbas kama yalbas alyahudi wan-nasara inda la'ibihim kurat alqadam. Mara nyingi mtu akicheza mpira anavaa mavazi kama anavaa Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo mwisho anasema Sheikh alayhi an yatruka hadha al-la'b, mtu aache mchezo huu, aache mchezo huu, kwa maana ni mchezo ambao kwa kweli unawalaki sana. Lakini akasema vile vile la ziada, idha kana yal'abu mahum liajli al-mal, na kama mtu anacheza mpira kwa ajili ya mali, basi vile vile yatrukuhu, aache, wayarzuqu Allahu min babin akhar, Allah atamruzuku katika njia nyingine. Kwa leo imekuwa mpira ni ajira, kwamba mtu anakuwa mchezaji mzuri, kwa ina maana maisha yake mazuri kwa sababu alipwa pesa nyingi. Mfano, kuna mchezaji mmoja anaitwa Mbwana Samatta, yuko Belgiji nafikiri. Basi utasikia tu Mbwana Samatta mambo yake super. Bwana, mshahara anaolipwa Mbwana Samatta hapa sijui waziri gani analipwa. Hiyo gari alionunua umeiona eh? Sasa kwa Muislamu haifai michezo hii. Na kuna wengine wanacheza halafu baadaye anakuja kujenga msikiti. Alipwa pesa nzuri za kucheza mpira hapo kajenga msikiti. Kwa haya ni masala ambayo Fatawa zake ziko nyingi sana kuhusu mpira haufai, na hasa katika hali hiyo, isipokuwa tu wanasema ahlul ilm, ikiwa mpira utachezwa katika under condition ya kwamba watu watachunga baadhi ya mambo, mfano nyakati za swala, wanacheza mpira swala, basi wanaweza wakacheza. B, kama watachunga masala ya mavazi, hadithi zimekuja sahihi, alfakhdhu aura, mapaja ni uchi. Kwa kama watavaa vizuri tracksuit mpaka chini. Tatu, wanasema kusiwe na kitu kinaitwa jaala. Jaala maana yake nini? Jaala yani jaala ni ile zawadi au kitu ambacho baada ya kucheza unakabidhiwa hivi au jezi sijui nini nini, pesa taslimu. Kama watu wanacheza basi ndo wacheze tu, na wasifanye kuwa ni ada. Ada ikawa wana ratiba maalum kwamba ikifika time fulani bwana tukacheze mpira, siku fulani time fulani tukacheze mpira. Itokezee tu mtu kwamba ni riadha, afanya mazoezi basi, lakini isiwe ndio ada, kila mtu kila siku anajiwekea muda, lazima time hiyo ende kacheze mpira katika ground. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Naam, taendelea kesho na tafsiri.